Kwenye kilimo, si ndio eh?
Ndio.
Ambapo mazao sasa yasiuzwe ghafi, ila yauzwe ambayo yameshaongezeka thamani.
Ndio.
Umeelewa eh? Tafsiri yake ya kirahisi kabisa ni kwamba mazao ghafi, nimetoa mfano hapo mwanzoni kwamba kwa mfano zao la mwani, si ndio eh?
Ndio.
Tunalima tunauza ghafi, lakini huko mfano kule Zanzibar unaoendelea mwani ghafi kilo 2 unatengeneza mwani unga kilo 1.
Ndio.
Mwani ghafi wastani ni shilingi 1500 mpaka 2000. Maana yake kilo 2 ni shilingi 4000. Lakini ukiuza kilo ya mwani ya unga ambayo ishapekiwa ni shilingi 10,000.
Ndio.
Kwa hiyo unaweza ukaona kutoka kwenye zao ghafi kwenda kwenye zao lililopandishwa thamani, kwanza kuna ajira itakuja kwa sababu kuna ambao watachakata, si ndio?
Ndio. Watachakata, ndio.
Lakini pia kuna fedha nyingi itapatikana.
Inapatikana, ndio.
Tunao mfano wa korosho. Msisitizo wa serikali korosho zibanguliwe, na tumesikia tangazo hapo la Prosperity Agro, kiwanda kule Newala kwamba kinataka watumishi amini, watu ambao wanajua kubangua wapate ajira.
Mbanguliwa. Prosperity Agro. Ajira.
Kwa hiyo
Lakini kwa yule ambaye anataka kubangulisha anaweza kupeleka pale.
yes, kwa hiyo maana yake ni kwamba msisitizo wa serikali kuto kuuza mazao ghafi kwenda kuuza mazao ambayo yamepewa thamani.
Ndio.
Kwa mfano korosho kuibangua kwenye kiwanda cha Prosperity Agro, si ndio eh?
Ndio. Ndio.
Kwanza kitaleta ajira ya wale ambao wataajiriwa kwa ajili ya kwenda kufanya hizo shughuli za kuchakata, lakini pia korosho iliyobanguliwa haitauzwa kwa bei kama korosho ghafi.
Shughuli za kubangua. Ndio.
Lakini tukumbuke tunapozungumzia habari ya kilimo, maana yake tunazungumzia habari ya mazao shambani, habari ya uvuvi, habari ya ufugaji.
Ndio. Ufugaji, ndio.
Sisi Tanzania katika Afrika Mashariki tuna ng'ombe wengi zaidi kuliko wote, lakini sisi hatuuzi nyama, tunauza ng'ombe.
Tatizo.
Kenya wanauza nyama zaidi kuliko sisi.
Sisi.
Kwa hiyo msisitizo ni kwamba tuuze nyama, tusiuze ng'ombe, na kama tunauza ng'ombe basi tuuze kwa kiasi kidogo.
Ng'ombe.
Halikadhalika kwenye sekta ya uvuvi. Kwa mimi ninachokiamini kwa mpango huu wa serikali wa 24/25, kama mambo yatakwenda kama yalivyozungumzwa jana, kwanza tutaongeza ajira nyingi, viwanda vingi vitakuwepo vidogo vidogo kwa ajili ya hayo mazao kuyachakata kutoka kwenye ghafi kwenda kwenye ongezeko la thamani.
Ndio. Ndio.
Lakini pia ajira zitakuwa nyingi, lakini pia pato litaongezeka.
Nyingi, ndio.
Lakini zaidi ya yote, nchi hii watu wengi wako vijijini, na vijijini ndio kunafanyika huo uzalishaji wa uvuvi, ufugaji na nini na kilimo cha mazao.
Ndio.
Kwa hiyo maana yake uchumi wetu unakwenda kuwagusa watu wengi zaidi kuliko wachache.
Vijijini.
Kwa hiyo nachojaribu kukiangalia, na haya mambo tumekuwa tukiyazungumza sana sisi kwamba tuna kila sababu sisi Safina tumekuwa tukizungumza sana kwamba mazao ghafi yanatuchelewesha. Lazima mazao yetu tuongeze thamani. Leo korosho, msisitizo wa serikali ibanguliwe.
Nakumbuka mwaka jana kwenye magazeti hapa tule kusoma kwamba Marekani kule najiuliza 9,000 kwa kule hapa ambayo ipo ambayo haijachakatwa utakuta 2,000, 3,000 hapo.
2000 mpaka 3000
Hii shida ni kwa nini? Je, sasa serikali imekuwa ikisisitiza sana swala zima la viwanda virudi sasa kwenye hali ya kizamani vile vile viwanda vya ubanguaji, hali iwe hivyo.
ya kubangua. Ubanguaji.
Nadhani sasa hivi tujenge hapo. Kwa mfano.
Na unajua uzuri wa hili taifa, kila mkoa una zao. Tabora ambayo inaonekana haizalishi lakini inazalisha asali na tumbaku.
Ndio.
Tabora, si ndio? Wenyewe wako branded kwa tumbaku na asali.
Ndio.
Lakini bado tunauza ghafi. Kagera wanazalisha kahawa. Umeona, lakini wanauza ghafi tena kwa nchi jirani ya Uganda.
Uganda, ndio. Ambao wale wanachukua wanapeleka.
Lakini tukiwa wanapeleka.
Ndio.
Lakini Kilimanjaro pamoja na kaskazini pia nao wana kahawa, si ndio?
Ndio.
Kwa hiyo tukiwa kwa mfano Tanga, ukienda Tanga utapata study nzuri sana. Tanga wana tomato zao zinaitwa Tangtom, ambao wanatumia nyanya zile zile wanazozizalisha pale, wanazisaga.
Ndio. Zalisha pale.
Wana soda zao zinaitwa Anjali, sio Sanjali.
Ndio.
Wana maziwa Tanga Fresh, sio?
Tanga Fresh, ndio.
Wana saruji.
Tanga Cement.
Vile viwanda vya Tanga vimesababisha wakulima wa Tanga kuwa na uhakika wa soko lao, kwa sababu viwanda hivi vinategemea malighafi. Malighafi nyingi zinatoka shambani. Kwa hiyo mimi kitu ambacho kwenye tafakuri hii, kitu ambacho nilikuwa najaribu kukisema ni kwamba Kama mpango wa serikali 24/25 ni kuongeza kwenye eneo la kilimo, msisitizo wa wakulima wasiuze ghafi, basi tunapoelekea sio pabaya.
Inshallah Mungu ajalie heri.
Na Profesa Kitila Mkumbo amesema wastani wa mwakani ni kama asilimia 5.8 itakayoongezeka ya pato.
Itaongezeka ya pato. Pato la taifa linahitajika na inapoongezeka pato la taifa ina maana hata Tanzania yenyewe vile kwenye pato lake kubwa linatanua kianga vile vile. Hata kujitegemea kwenye vitu mbalimbali vingine. Tunapunguza ule hali ya kukopa kopa kwa sababu tuna pato kubwa na tunawekeza kwenye swala zima la elimu, afya na vitu vingine kama hivyo. Jambo jema.
Ukienda visiwani, namba kubwa iko vijijini kuliko pale mjini.
Na Ndio.
Ukija bara, namba kubwa iko vijijini kuliko mjini.
Mjini.
Sasa hivi tumeshaanza kufanya engagement ya vijana na wanawake kwenye kilimo, si ndio? Kupitia BBT. Kwa hiyo mimi nafikiri kama tutakwenda kuweka nguvu kwenye mazao ghafi kuya transform kwenda kwenye mazao ambayo tumeyapa thamani, nafikiri tutakimbia haraka.